Kitu gani ambacho unakwenda kukutana na Guinea ambao ni tofauti na Ethiopia?
Kwanza kabisa tumejifunza kupitia mchezo uliopita kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa mgumu tofauti na tulivyoutegemea. Tumekuja kukutana na timu ambayo ni ngumu, lakini makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita nafikiri tumeanza kuyafanyia kazi toka jana, na leo pia tumeweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Nafikiri kwenye mchezo wa tarehe 10 nafikiri tupo tayari kila mmoja kujituma na kuhakikisha tunapata pointi 3 katika uwanja wa ugenini.
Mchezaji mkubwa anaweza kuhimili pressure yoyote ndani ya uwanja na nje ya uwanja. So far pressure hizi siku mbili kama wachezaji, matokeo ambayo sasa hivi watu wanatarajia ni alama 3 dhidi ya Guinea.
Kwanza kabisa sidhani kama kuna mchezaji mwenye pressure kwa sababu tunajua nini tunafanya, na nafikiri kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo ambayo sio mazuri katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo haijawahi kututoa mchezoni, ila tunaangalia ni wapi tunakosea mara nyingi na kurudi katika uwanja wa mazoezi na kufanya vizuri. Lakini kwenye swala la pressure hatuna pressure sana kwa sababu tunajua nini tunaenda kukifanya na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya.
Inawezekana.
Inawezekana kwa sababu tumeshawahi kufanya mara nyingi na nafikiri wachezaji wengi ambao wamewahi kufanya hivyo wapo kwenye kikosi na walimu pia ni wale wale. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya huko ni kitu ambacho tuna uhakika nacho, na tuangalie ukubwa wa timu, ila tunaangalia sisi wenyewe tunaweza tukafanya nini katika mchezo husika.